Lakini kama utumiki kanisani, nyumbani, ni wewe na simu, simu na wewe. Ni wewe na simu na simu na wewe. Utakaa sana, utakaa sana nakwambia. Lakini ukijishughulisha, Mungu atasema kweli, yule hata nikimpa mwanangu atamchemshia maji ampelekee bafu, atampigia pasi, atampikia chai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipomwomba unapata dude dude, halina shepu, liko moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Omba, utapata yule unayempenda. Hata ukikutana na mtu ukimwambia "Meet my wife", anaangalia kale kashepu, anasema yes. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, tukae katika maombi. Na tena nataka nikwambie, nikutahadharishe wewe kijana ama msichana uko mahali hapa, umepata mchumba, usiende na rafiki yako. Usiende na rafiki yako, afadhali nichukue mimi. Kama sivyo, muulize Angela Chibalonza, ili alienda na rafiki yake, mwishowe alimkuta yule rafiki yake, ndipo akaelewa mwanadamu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda peke yako, utageuziwa kibao. Nenda peke yako. Ukikaa mtu si wa maombi, utapitwa na mambo mengi. Maombi katika huduma, nenda uombee watu. Hata unapoenda kushuhudia watu kule nje, omba mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kukatia msichana akaingia boksi, kwa nini mtu usimuingize boksi ya Yesu ukamleta kanisani? Kama una mistari ya kukatia mtu, kwa nini usikatie na mistari ya Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Ukamleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza shuhudia mtu ukamleta kanisani, kumbe huyo ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe ushuhuda wangu, si ule mnaofikiri.